Tom Nyanduga, the chairman of the Commission for
Amesema sheria za Tanzania pamoja na mwongozo wa Luanda unaohimiza mazingira salama ya kuwakamata na kuweka vizuizini watuhumiwa imeainisha kuwa mtuhumiwa anastahili kupata haki za msingi wakati wa kukamatwa bila ya kuadhibiwa. Akifungua mafunzo kwa maafisa wa polisi, vyuo vya mafunzo na magereza katika mkutano unaozungumzia miongozo wa Luanda kuhusu haki za kukamatwa watuhumiwa, amesema Tanzania imeridhia kuleta mabadiliko hasa katika kusimamia suala la haki za binadamu.
Kana bado katika utendaji hizi guidelines hizi hazitekelezwi vizuri, kwa sababu kuna washtakiwa wengine wanaadhibiwa, wengine wanaumizwa kabla ya kufikishwa mahakamani, hasa wakati wanawekwa ndani, wakati wa ukamataji.
Naye mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Tanzania, Bahame Tom Nyanduga, amesema ni muda mwafaka sasa kufanikisha mfumo huo ili kuwaruhusu watuhumiwa makosa madogo kujidhamini wenyewe huku uchunguzi ukiendelea.
Inawapa mapolisi uwezo wa kumdhamini, uwezo wa mtuhumiwa kujidhamini mwenyewe. Na kwa kweli kwa sehemu ambazo kuna viongozi wa serikali za mitaa na wananchi wengi, sehemu wanazoishi zinajulikana, hili sio tatizo kuweza kuwa, sioni kama ni tatizo kubwa kwa mtu kujidhamini, mradi anawekewa masharti ambayo yatamwezesha yeye kurudi katika kituo cha polisi.
Nao washiriki wa mafunzo hayo ambao ni maafisa wa polisi, vyuo vya mafunzo na magereza wameelezea changamoto zinazowakabili katika kuwashughulikia watuhumiwa wanapowakamata na kuwaweka vizuizini.
Hali ya mahabusu kimsingi eneo lolote wanakuwa wako wengi, lakini kwa Zanzibar kwa sasa hivi tumefika hatua mahakimu na majaji wamechukua hatua ya kuziendesha kesi zao kwa haraka, na sasa hivi tumefika pahala kwamba mahabusu wamekuwa ni wachache ukilinganisha na tunakotokea.
Tunapokamata wahalifu, tunapowaweka mahabusu na labda kabla hatujawafikisha mahakamani, katika huo mchakato kisheria kuna mambo mengi sana ambayo yanatakiwa yafanyike.
Nikiripoti Hadija Khamis, ZBC.